Kama kiongozi wa kundi hili ambalo mmetoka Mpanda, nini hasa ilikuwa ni msukumo wenu kuja katika mamlaka ya maji Moshi, lakini nini ambacho mmejionea?
Kwa majina naitwa Mhandisi Martin Anthony Mwakabende. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda. Nia zaidi ni kujifunza. Tumeona wenzetu tunafanya vizuri, lakini tumeona wenzetu wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Moshi wanafanya vizuri zaidi. Kwa nasi tulitamani zaidi hiyo zaidi tuifikie. Kwa hiyo tukasema lazima tufanye ziara ya kikazi ya kujifunza wenzetu wanafanyeje, wanafikia kufanya vizuri zaidi. Niwapongeze sana mamlaka ya maji na usafi mazingira Moshi kwa namna ambavyo wameendelea kuvitunza na kuviangalia kwa ukaribu sana vyanzo hivi vitatu. Na zaidi na zaidi ni hiki chanzo cha tatu ambao ni ubunifu wa mkurugenzi pamoja na timu yake ya management kuona kufanya tafiti kuangalia wapi chanzo cha maji kinaweza kikawepo na kukifanyia kazi kubwa kama hii inaonekana hapo.
Nini ambacho unaondoka nacho kama somo ambalo umelichukua katika vyanzo hivi ambavyo vimepita?
Ambacho kikubwa naondoka nacho kama somo ni namna ambavyo wenzetu wameweza kuvitunza vyanzo, lakini pia kuwa wabunifu zaidi kwenda kufanya tafiti na wakagundua vyanzo vingine ambavyo vimepelekea huduma ya maji kuongezeka ndani ya mji wa Moshi.
Kwa majina naitwa CPA Rehema Nelson, ni kaimu mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda.
Safari hii inakuwa na tija kwa kiasi gani hasa ninyi kama mamlaka Mpanda?
Kwetu sisi tu ni kama tumekuja kujifunza vitu vikubwa, kwa sababu sisi mamlaka yetu ni type C na wakati hii ni type AAA. Kwa hiyo ni mamlaka kubwa sana. Hata ukiangalia uzalishaji wao wa maji kwa siku ni tofauti na sisi. Hata mapato ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni kama ni bahati ya kutembelea mamlaka hii ili tuweze kujifunza namna ya uendeshaji wa miundombinu yetu ya maji ili tuweze kuwahudumia wananchi wa manispaa ya Mpanda.
Mimi naitwa Albert Msovela, ni katibu tawala mkoa wa Katavi, lakini nimekuja hapa kama mjumbe wa mamlaka ya bodi ambayo inawakilisha serikali ya mkoa wa Katavi. Kwa kweli tumejifunza mengi kama nilivyosema. Tumejifunza mengi namna mamlaka ya maji hapa mjini Moshi inavyotoa huduma kwa wananchi, lakini namna wanavyo maintain ile miundombinu ambayo ipo. Wako mjini, lakini unaona kwamba hivi vyanzo tumeona kwamba hatuna zile treatment plants kama maeneo mengine ambayo tumezoea kuyaona. Hapa tunaona kwamba maji yametengenezwa, mifumo imetengenezwa, ni miundombinu ni mizuri, miundombinu ni mizuri, lakini kwamba haya maji hayatumii madawa mengi kama ambavyo tumezoea kuona maeneo mengine. Tope hamna, maji ni safi, yako hapa kwenye chanzo, lakini unaweza kunywa bila kuyatibu. Kwa hiyo ni maji ambayo wataalamu wametuhakikisha kwamba yako safi lakini yako salama. Kwa hiyo hata kama ni madawa ambayo yanatumika ni yale ambayo ni pengine katika kusafisha tu maji na pengine kuhakikisha kama kuna bakteria wale wadogo wadogo ambao wanaweza pengine wakawa na changamoto kwenye afya ya binadamu, lakini maji yako safi, maji yako salama.
Kwa majina naitwa Mhandisi Kija Limbe, mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji Moshi. Kwa kweli sisi tunajisikia fahari sana tunapopata wageni kutoka mamlaka zingine mbalimbali nchini kuja kutembelea mamlaka ya maji Moshi kwa maana ya kubadilishana uzoefu. Sisi kwetu imekuwa ni fahari kwa sababu imekuwa ni sehemu ya sisi pia kujifunza wao wanafanyia shughuli zao kwenye mamlaka zao, pamoja na kwamba na wao wanakuja kujifunza, lakini imekuwa ni ziara ambazo zina manufaa pia kwenye taasisi yetu, kwa sababu tumekuwa tukijifunza mambo mengi kutoka kwao, lakini pia na wao wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi kwetu ni jambo la fahari kwetu, kwa sababu na ndio maana mara zote tunapopata maombi ya ugeni wa namna hii huwa tunafurahi na tunawakubalia kuja kututembelea, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna kitu tutatoka nacho na sisi wao wakija. Kwa leo tumepitia mambo mengi, tumefanya discussion kwa pamoja, tumejadiliana na kubadilishana uzoefu kwenye kila eneo, na baadaye tumeweza kuwatembeza kwenye miradi yetu ya maji na tumetembelea hasa kwenye eneo la vyanzo vya maji, lakini pia kwenye matenki tunayotumia kwenye mji wa Moshi. Kwa ujumla sasa hivi kwa kweli hali ya maji iko vizuri kwa maana ya upatikanaji wa maji kwenye mji wa Moshi.